Usikisa leo mazee, Amri Jeshi amekuwa anasema that hizi mambo za kumwambia must go, yeye hata ashtuki, yeye hata amejitayarisha, ako ready for criticism kwa sababu mambo za must go si ati ni yeye alianza nazo, kulikuwa na Moi na kukakuwa na wengine. Kwa hivyo yeye hapana tambua, lakini hata kabla tufike hapo, usikisa tena na tena amepatiana mita ingine ambao itakuwa ya kujenga shule, lakini sasa achana hiyo part. Yo, unasikia aje? Leo kumekuwa na mazishi ya George Oduor, huyo sasa ni yule bodyguard wa Rao, na akiwa huko hivyo Amri Jeshi alikuwa anasema vile ile time alikuwa anahitaji mwanaume akuja asimame na yeye. Unanipata? Rao alikuja akasimama na yeye. So unajua Rao anasemanga that Ruto alimpigianga tenje. Unanipata? Yaani Ruto ndiye alikuja kwangu, sio mimi nilienda kwake. Kwa hivyo sasa leo Amri Jeshi imekuwa anampatia flowers akimwambianga vile history haitawahi kamsahau. He, na mpaka leo Ruto amekuwa anaambia aje Rao ati anafurahia sana that paths zao ilifika mahali zika cross. Sasa ikafika mahali akaanza kutetea mambo ya broad based government akisema that hii broad based imefanya nchi ikakuwa stable. Saizi economy yetu ni mzuri. Kama ni dola ilishuka, kama ni tax iko poa saizi ilishuka, kama ni inflation ilishuka. So saizi ile mambo imebaki sasa ni kuendeleza mambo ya maendeleo. Kuna mahali penye akiwa nuko hivyo pande za Siaya, juu hivyo ndio penye mazishi ilikuwa inafanyika, anasema that hiyo mtaa kuna barabara 9 zenye each barabara iko na contractor wake, na sasa watasema wakuje kwa grau. Lakini sasa we mazee usikii leo amekuwa bado anaambia Sifuna ni aje. Unajua time yenye Sifuna alikuwa anabonga alikuja akamchapanisha na story ya Butere Girls. Unanipata? Sasa Amri Jeshi akibonga alikuwa anamwambia that we Sifuna unafaa ujue that hii ODM sisi ndio wenye tulitengeneza. Unacheki? Na mimi nikitaka kama one of the founder members tunaweza tukaitisha mkutano tukutekia a disciplinary action. Hey, hiyo sasa ni kuambia Sifuna hata akikuanga SG wa chama anafaa jue that mtu kama Amri Jeshi vile alikuwa anamwambia ni mtu wa kukuanga anamkuja pole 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 pole. Yo, kuna kitu Amri Jeshi amesema, sijui kama nyinyi mmeielewa ama mimi ndio sijarada, hebu mnielewe, mnieleweshe. Anasema that Gachagua alifukuzwa kwa sababu yeye alikuwa anatakanga mambo ya share. Okay, before aseme mambo ya Gachagua na mambo ya shares, anasema that hakuna vile huyu anafaa atoke kwa serikali ati ndio huyu akae, na hakuna watu wenye inasemekana that lazima wakae kwa serikali ati kama hawayuko inafaa wasikie mbaya. Sasa akakuja kusema that walifukuza yule mtu mwenye alikuwa anatakanga mambo ya shares. Unanipata? Na mimi sasa nikashangaa kama walifukuza mtu mwenye alipata mtu wa share, hapa sasa ndio penye sijaelewa kitu amesema Amri Jeshi. Kama walifukuza mtu mwenye anaongelea mambo ya shares, inakuwaje yeye tena anakuja kusema that kila mtu tena anafaa apate equal shares zake kama nchi? Like okay, hebu msaidie kuelewa hapo. Na bado alikuwa anaambia Atandi sasa CDU budget chairman mpya mwenye alichukua chini ya Dende that I make sure ikikam kwa kushare budget ana share budget vizuri kabisa. Na bado Amri Jeshi alikuwa anasema vile devolution ndio ifanye kazi, juu hata ni round alikuwa ana complain hiyo mambo. Anasema that national counties, National Assembly iko kwa makoti huko hivyo na county government kivipi? Kivipi? Wajue vile watabonga MPs na magavana wafanye kazi vizuri. Wanga ni mbaya. Lakini Sifuna we mzee, umeona kidogo unaweza ukatetemeshwa hapo na founding members wa ODM ama ni namna gani?